Mkude, tafadhali ndugu yetu, si tunaomba yaishe jamani. Umetufungia jamani, siku ya saba hii unatulazimisha tufunge usiku tu ndo tunakula daku, sio wengine wagonjwa jamani Mkude. Halafu mi nakwambia nikitoka hapa mi uchawi naacha, naomba tu niruhusu niondoke Mkude.
Mkude kakangu, hata mimi namuunga kiuno. Eti namuunga kiuno tena, namuunga mkono binti Kalembwane. Tuache huru bwana. Sisi kuanzia leo nakwambia hatutakusumbua wewe na mambo ya kichawi, lakini kwa kuwa mwenzetu wewe umeacha uchawi, na si tutaacha. Huu mwezi mtukufu haturogi, na hata mwezi ukiisha tunaachana kabisa na haya mambo.
Vizuri sana. Very good, very thank you. Nimeipenda, nimeilike. Sasa mnisikilize nyinyi watu wawili. Hivi mnajua jamani, hii dunia inakuelekea sio sehemu nzuri. Tuwe serious, tusikilizane hapo. Hivi zamani nyinyi mida ya usiku si mlikuwa mnaona watu wanapiga vigoma kula daku kula daku? Wale watu siku hizi mnaona? Eti mwezi mtukufu usiku miziki inalia kwenye mabaa kama sijui useme kitu gani. Kule Pemba wenzangu mimi wako sahi. Wote taratibu tulete kwenye nchi nzima kudadeki. Mwezi mtukufu akutukuleta mambo masala masala, mnafungulia miziki watu usiku, mnaomba Mungu, mnaswali huku mnasikiliza jimbo la Diamond Platnumz, Simba la Masimba, mapozi nawe. Sasa hapo dua itaingia vipi?
Mkude, umenikumbusha kitu hapo, umewaza mbali kweli. Unajua kweli dunia imebadilika, ilivyokuwa zamani na sasa ni tofauti. Kwanza zamani mida saa 12 ukipita kwenye vibaraza vya watu nakuta watu wametandika mkeka unaitwa tu shehe wangu salamu alaikum, karibu, nakaribishwa bwana pale kidogo ujipatie futari. Sasa hivi futari watu wanakulia chumbani, hali mbaya.
Ama kweli mnachokisema kiko sawa. Mi mwenzenu hapo Mkude kanikumbusha zile kula daku za usiku zile. Wale watu siku hizi siwaoni. Itakuwa mijitu yote sasa hivi haitaki kumrudia Mungu, hivyo naifanya mambo yao. Manake zile kazi za kutumwa na Mungu. Watu mnajitolea kuhamasisha wenzenu usiku, funga iwaingie, waamke wajipatie daku, kesho wapate elimu ya kufunga. Lakini siku hizi wale watu hawapo.
Jamani, hebu kwanza mtulie kidogo, mbona mmejisahau kama mpo kifungoni? Watu mnaongea vile kama mpo nyumbani kwenu, kama mko huru. Mmesahau kama nyinyi mateka. Hebu tulieni mnisikilize hapa kamanda mwendo wa mateka, mikono juu, pumbavu zenu. Nyinyi mjue hamjaacha uchawi. Kwa hiyo ili niwaache hapa vizuri, lazima niwasome dua ya kuwatoa uchawi leo leo hapa. Mko tayari?
Mkude, mimi niko tayari. Tuanze tu dua jamani. Labda mzee Popo yeye labda kama hayuko tayari.
Nani? Mimi? Mimi niko tayari na chenji na baki. Aya shehe wangu, anzisha dua hiyo.
Aya mzee Popo, ndugu yangu, mimi niwatakia safari njema. Kuanzia sasa mko huru. Kwa hiyo mkiendelea na mambo ya kichawi yenu mwezi mtukufu kama huu, ikitokea mmenasa nyumba ya mtu mwingine anayeswali mswalina, hiyo itakuwa juu yenu. Sijui mmenielewa? Dua tuliyofanya hiyo dua nimeambiwa mbaya kweli, ukirudia uchawi unakufa hapo hapo.
Ndugu yangu Shehe Mkude, mimi kwanza nkushukuru sana kwa kutuacha huru, hilo nkushukuru, maana ungetudhalilisha kwa wananchi, ingekuwa haibu, tungeziweka wapi sura zetu jamani? Manake mtu nayo unatembea watu wanajua yule mzee mchawi, mbaya hiyo. Hiyo mbaya. Kwa hiyo mimi nikushukuru na nikushukuru pia kwa daku tamu. Tumepata daku zuri hapa, naamka kesho na funga yangu vizuri. Kwa heri sana, naomba nipae niwaache jamani.
Mkude, mimi pia nikushukuru sana kwa kutuacha huru mwenzangu. Tunaondoka na kuanzia hapa tuwe watu wema jamani. Tumekuja duniani tuliletewa moja kumwabudu Mungu na kumtukuza, sio kuwafanya watu wale waomba Mungu kama mipira ya kucheza usiku jamani. Tunalimisha watu bila hata huruma. Mi nimeacha jamani, nimepokea dua.
Vizuri sana binti Kalembwane kwa kuelewa.
Nivumilie kidogo, sasa hivi nimekuwa Ostaz Mawaidha. Na mawaidha natoa mawaidha nakwambia hadi nataka nianze kupewa cheo msikitini pale. Unajua Mungu alivyotuumba wanadamu, ametuumba binadamu sisi, yeye anataka kitu kimoja tu, tumshukuru na tumwabudu siku zote za maisha yetu. Umeona anachokitaka? Yaani kitu kimoja, kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu wako, yeye ndo anaona hicho kitu cha thamani sana. Lakini sasa hebu angalia binadamu tunavyovitaka kwa Mungu. Binadamu huyo huyo anataka gari, binadamu huyo huyo anataka nyumba, binadamu huyo huyo mmoja anataka asiwe na magonjwa, anamwomba Mungu nisaidie nisiumwe. Binadamu huyo huyo Mungu nisaidie nipate chakula, binadamu huyo huyo Mungu nisaidie. Yaani nakwambia binadamu ana matatizo yanajagunia, alafu yote anamshtakia Mungu. Basi Mungu hayo anamsaidia mwingine, Mungu naye anabaya, lakini sasa yeye anafanya mambo ya Mungu.
Mkude, umekuwa uko vizuri jamani, ostazati. Eti ostazati, ostaz, ostazati si mwanamke. Ostaz wangu Mkude, umekuwa uko vizuri, yani sasa hivi unaongea maneno, tungekuwa tuko hivi jamani toka zamani, watu nao wangeendelea. Tumewarudisha nyuma kweli watu kwa kuwafanyia uchawi wetu usiokuwa na maana. Lakini leo mi mwenyewe ameniingia, tumrudie Mungu jamani. Dunia hii ndogo kweli, kufa hapo papo kidoleni.
Hapo sasa kwenye kufapo, nisikilize Mkude Mawaidha, ustazi wako. Unajua tunapokufa kule tunaenda kukutana na malaika. Unalijua hilo? Alafu malaika sasa anaanza kukuuliza maswali haya. Wewe bwana, duniani umefanya kitu gani bibi wewe? Unachoanza kusema duniani bibi sijui unajingatangata kwanza, unakula rungu moja hilo. Unazimia masaa kama 4, baadaye unamwagiwa maji, maswali mengine yanaendelea. Yaani hutaki kujikanyaga kanyaga huko unavyopewa maswali.
Shehe wangu Mkude, hapo niache kidogo. Hapo bwana, kama umetupiga na nzito, japokuwa unatupa mawaidha, ila huko unatutisha. Yaani mambo ya mbinguni kutiana milungu yanakuwaje? Mtu unapigwa rungu unalala masaa 4 unamshwa una we Mkude, acha masala yako. We mtu mzima ujue. Tusitishane, tusitishane baba.
Mungu msamehe mja wako yunamwelekeza anashindwa kuelewa mambo ya mbeleni. Hivi unajua hivyo ndio shetani anavyofanya kazi yake. Sasa wewe mimi nakwambia vitu vya kweli unanibisha. Wewe unavyokufa pale, kwanza kinachotokea unakuwa unasikia kila kitu wenzako wanachongea, ila wewe kuwajibu unakuwa uwezi. Jitu linaweza likakulina kusengenya, marehemu alikuwa mshenzi mshenzi. Unasikia pale, lakini ukitaka uinuke useme sasa, kama bahati mbaya na wewe domo lako la umbea umbea kuvumilia uwezi, unajikuta unasemea loni loni, wewe niache nife vizuri, acha kunisengenya sengenya.
Ah, baba. Mi naomba niwaache jamani. Naomba nipae niondoke zangu, maana Mkude tumeshamaliza kila kitu, tunakuelekea. Shehe wangu naona za kututisha na hadithi za uongo. Si wote tunajua kama kwa Mungu kuna moto, lakini wewe unakuza hadithi. Unakuza hadithi hapa hadi tuanze kuogopa kuishi kwenye dunia yenyewe.
Mkude, basi jamani, mimi naona mnazozana. Twende, kuna karibia kukucha, si mnaona nje kunaanza kupambazuka. Hebu mzee Popo tupatoke jamani hapa tukaangalie mambo mengine.
Shenzi. Nimeikomesha michawi. Yaani wewe mwezi wote huu mnahangaika hangaika na kurogaroga watu. Unachokiroga chenye faida hamna. Kazi kulisi vitu vya watu wa zamani. Wenzenu walikuwa wanafanya uchawi kwa sababu ya sifa. Nyinyi mnaendelea na uchawi. Watu wa mfunge, mnajua huu mwezi mtukufu, mnashindwa kuwa Waislamu safi wenye maadili. Eti mwezi huu jitu linalala kabisa na mwanamke alijamuoa. Kweli jamani, tunamwogopa Mungu sisi binadamu. Au wewe Muislamu mzima eti ufunge? Unakula kabisa na wenzako wakiwa wanafuturu baadaye pia kukaribisha unakula tena. Muislamu mlao, Muislamu mshenzi. Sasa jamani, naomba tubadilike. Tuwe binadamu, tuheshimu miezi kama inapofika, hata kama tuna ujinga ujinga wetu tuache jamani. Mungu yupo mjue, tuheshimu.